Hapo mstari wa 24 hadi mstari wa 30.
Matthew 13.
Huyu ni Yesu analinganisha ufalme wa mbinguni, anaufananisha na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Sasa this man alipanda mbegu nzuri, but wakati alikuwa amelala, yani usingizi ulimshika, sijui ilikuwa ni usiku, by the way, na katu ni usiku vile, kukakuja na adui.
Naam.
Adui akapanda magugu katika ngano ambayo huyu jamaa alikuwa amefanya nini? Amepanda.
Amepanda.
Na adui akaenda zake. Sasa
Alipanda na akaenda zake.
adui si alikuja akapanda mbegu, akapanda magugu, na huyu jamaa yeye alikuwa amepanda
Yes. Amepanda ngano yake.
Baada ya adui kuja kufanya mambo yake, akafanya nini? Akaishia, akaenda zake. Sasa baada ya majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana majani yapo ndio, lakini pia kuna magugu ndani yake.
Yapo yanaonekana, lakini pia magugu yapo pia yanaonekana.
Magugu yanaonekana katika ngano hii. Sasa wale watumwa, sasa ni mstari wa 27. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Basi hili konde nalo magugu yanatoka wapi? Sasa huyu jamaa akawaambia, adui ndio alifanya hivi, yeye ni kama alijua.
Alikuja akapanda.
Na watumwa kuwaambia, basi si twende tuyakusanye ama tuyang'oe tuyatoe. Alafu sikia vile jamaa anasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Asema ngojeni mpaka itakapofika wakati ambapo wa mavuno.
Ndo mtatoa magugu.
So the magugu we are talking about is not a normal magugu.
Yes.
You understand?
Yes.
So huyu ni mtu ambaye amechukua njia ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Na katika hiyo safari yake kuna vitu ambavyo vinamsumbua na akavijua. Akajua ni kitu gani, kwamba amejua hata nani alikileta. Lakini badala ya kutumia wakati wake kuondosha na kutoa magugu ambayo yatasababisha kwamba labda mavuno yasiwe yale maridadi ama mazuri, jamaa anasema tungoje basi wakati wa mavuno ndio tutatoa, ndio tutatoa.
hayo magugu,
So gugu linaweza tokea ama magugu yanaweza tokea katika maisha yetu.
Naam.
Sisi wote tunaoishi na kazi ya magugu yanatokana na adui. Because adui hataki kuona prosperity, hataki kuona watu wakinawiri, watu wakisonga mbele. That's why huyu jamaa ambaye alikuwa amepanda ngano yake anaambiwa kwamba boss, kwani haikuwa tu ngano peke yake vile, pia magugu nayo yatoka wapi?
Naam.
Unaona mjibu anasema huyo ni adui ndio alifanya hivyo.
Amepanda magugu.
Kwa hivyo saa zingine wakati tunajua kwamba adui ndio anasababisha tusije tukafanya vizuri katika vile tunavyovifanya, mbona tunamkubali kwamba akaweze kututawala basi? Why are we accepting the enemy?
Yet we know that his deed ni kupanda tu magugu na kuharibu maisha yetu.
Mbona tunakubali kwamba akaweze kutuharibia maisha yetu ama akaweze kuharibu ngano yetu? Tunangoja mavuno. Mbona tungoje mavuno?
Wakati ambapo tunaweza tukang'oa au magugu tuka prevent hata magugu yenyewe yasipandwe.
Yetu tunaweza tumia pesticide.
Jamani.
Yawa. Kwa hivyo this beautiful morning,
Let's stay alert, sababu kuna yule mwimbaji ambaye alisema usilale.
Yusto. Anaitwa Yusto Onesmo. Usilale,
Adui anatafuta nafasi ya kupanda magugu moyoni mwako, usilale. Jamani, Amka, even if it means staying awake for 24 hours just to prevent the devil kupanda magugu ndani yako.
Usilale. Jesse.
Stay awake.
Jesse, usilale.
Usilale. Ah, silali.
Mimi silali.
Sitaki magugu mimi.
And let me tell you one thing. This man, I've just realized kwamba alilala usiku.
Ndiyo, ndo adui akapata nafasi, akapanda magugu. Asingelala, adui hangepata nafasi ya kupanda magugu.
And you know what, kwamba usiku ndio time ambapo adui anakuja kwako because anajua this man is at rest. Hakuna vile ata sasa hivi hawezi kuja hapa. Why?
Anakupatia usingizi mzuri.
Unajua kwa nini hawezi kuja hapa sasa
Unaota uko kwa ndege, kumbe anapanda magugu huko nyuma.
Sasa hawezi kuja juu anasikia tukimsema.
Eh, hawezi kuja sasa.
Sasa anangoja ile time ambapo
tumelala, anasema mlikuwa mnanisema nyinyi. Sasa wacha nipande haya magugu. Only if we will give him that opportunity.
Another thing is Christians should be on the watch out. Sana sana there is power in the midnight prayer.
Very true.
Remember the day that the Lord was saving the children of Israel.
The Israelites Pharaoh.
Alikuja, Alikuwa naua firstborn za ngapi? Sikuwa midnight pale. Si ndio?
Yule angel of death wakati alikuwa anatembea.
Alikuwa anapiga pale apata Kwa mlango kuna damu ya Waisraeli, kwa hivyo alikuwa anairuka, Anapita, anaijump, anaenda kwingine pale.
Ilikuwa saa 6 za usiku. Anapita.
Haya, kipindi Paulo na Sila walipoomba pale gerezani, milango ikafunguka.
It was during the midnight.
It was the foundations were shaken. So when we say that you should be alert, it doesn't mean that usilale ati sasa uamke.
Ukae tu sasa, ukae tu.
No, You should be strong in prayers so that when the enemy is coming, he should find you alert.
And make sure that you strengthen your faith in God.
Exactly.
Yes, because if you have weak faith in God, no matter how many times you're going to pray, nothing is going to work out. But if you have faith and trust in Him who created you, who had mercy on you, and he who allowed his son to die for you, if you trust him, if you have great faith in him, believe me, you won't even pray 2-3 times kama Mungu hajajibu.
And remember, faith without actions, it's dead.
Dead, very dead.
So your faith should be accompanied by the actions. And the actions we are talking about is mambo yanayoendana na neno la Mungu, of course. You know, if the Bible says do not kill, you shouldn't be the person that is associated with killings. Do not steal. Isiwe kwamba wewe ndio unaiba mboga ya mama.
And when you speak about do not kill, by the way, if we speak about do not kill, you know, at some point we do mistake this commandment ya do not kill. Because mtu ukimwambia do not kill, yeye anafikiria kuchukua kisu kumdunga mtu na kumuua. Hiyo tu ndo do not kill peke yake. Sometimes we kill people through our mouths. Unaweza nena kitu na ukamuua mtu. Ukimwangalia tu Anakufa kabisa, by the way.
Wale wakulaani. Najua By the way, naweza kulaani wewe.
Usianze. Yeah, sometimes you will speak something kwa mtu thinking that it's just normal talk. Kumbe umeua yule mtu spiritually, hata akili yake sasa, nimetoka kwa nyumba mimi nakaa poa. Nikifika pale unaniambia mijineno ya ajabu ajabu. Do you know you've already killed me? Yaani natembea hivi hadi najishuku, I'm like no, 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 no. Unaona? Ama unatoka tu mahali nimefanya kitu mahali umeniambia fanya hii na hii na hii nafanya. Unatoka huko unakuja unaniambia mijineno and I feel my spirit imeshuka chini. You've killed me. Hata wale wadudu ambao wanatembea tu, mdudu anatembea tu anapita anaenda, wewe unamkanyaga.